Basi nichukue nafasi hii ya mwisho huyu Uchingororo Arama mwenyewe, makofi Arama.
Ekyo, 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 enyangina. Ekyo, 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 enyangina. Ningonyoma, ningonyoma.
Asante sana Bwana Chebor, our governor, Madam Susan, my colleagues na wengine wao tumefika hapa na wananchi wote na wasalimu, hamjambo, nisalamie tu hivi kwa mkono kabla nisimame. Mheshimiwa Gikari ameniambia 5 minutes na tumepet na yeye nimemwambia 7, so my 5 minutes nataka niitumie haraka sana. Madam Governor, asante sana kwa kutualika hapa. Mimi vile mmesikia ni Mheshimiwa Arama, constituency yangu ni Nakuru Town West. Nimefanya hapo sasa, this is my third time. Na pale ng'ambo najua wengi hapa mnajua niko na Wakalenjin wangu pale Parut. Hata kama saa zingine hawanipigii kura sana, lakini ni marafiki zangu. Na mimi nataka kuwaambia leo, mimi ni mkaaji ya Rongai, Bwana Chebor, kama hujajua. Pale Rongai mahali inaitwa Mangu, niko na ng'ombe mingi sana hapo. Lakini uzuri yangu nimeweka fence, huwezi kupita. Najua Wakalenjin na Wakisii na ng'ombe wako na maneno. Pale nimeweka fence, huwezi kupita na nika askari anachunga. Kwa hivyo leo nimesema hapa watu wasiende kutafuta ni wapi, lakini kuna ng'ombe mingi sana hapo. Kwa hivyo mimi ni mkaaji wa Rongai. Na pale chini mahali inaitwa Saliga, niko na shamba kubwa sana hapo. Naye nimeweka avocado mingi sana, hata nilikuwa naweka mboga, lakini siku hizi siweki mboga kwa sababu avocado imekuwa kubwa kidogo. Nataka kusema ya kwamba kutoka Rongai pia tuko na watu wetu, tuko na Wakisii wengi sana wanaishi hapa Rongai. Hata nimeona mzee mmoja amesema alikuja kuomba mimi pasi, nikamwambia ni mtu ya Rongai. Mimi nataka wale Wakisii wako Rongai, nyinyi muendelee kukaa Rongai, mpige kura zenu hapo. Kwa sababu vile ile mzee amesema, kama wewe upigi kura kwangu Nakuru Town West, siwezi kukusaidia. Kwa sababu mimi nasaidia ile watu wananipigia kura. Kwa hivyo wale wote mnataka Cheboiya wasaidie, nyinyi kaa hapo mpige kura. Si ni kweli? Kwa hivyo tusianze kutoka kwa boundaries. Lakini nataka kusema ya kwamba hata leo saida tumekuwa hapa. Hii umoja yetu tumeanza. Mimi mnajua ni member of parliament ya Jubilee. Tukikuwa na yule mrembo. We are Jubilee members of parliament. Mimi si UDA. Lakini tumeamua ya kwamba lazima tufanye kazi kwa sababu hii nchi ni yetu na yule alichaguliwa ni William Ruto. Tuona sisi hapa mjue ya kwamba sisi tumeamua tunafanya kazi na serikali. Na sisi hatukukuwa kwa hiyo serikali. What about nyinyi wale mlikuwa kwa hiyo serikali? Si mtaendelea kukaa hapo? Na sisi kama tumekuja kama wageni, si ni mzuri? Kwa hivyo what I'm trying to tell you is that hii dunia kama unataka kuishi mzuri lazima uishi na viongozi. Kwa sababu hii uongozi tuko naye tumepewa na Mungu, si ndio? Hata unajua sasa nikiongea hapa Kibet ni rafiki yangu sana. Sasa mimi nimeshindwa nitafanya namna gani? Kwa sababu hapa sasa mimi naona Chebor ako hapa na wewe uko hapa, wewe ni rafiki yangu. Hatujui kama tutafanya namna gani, lakini huyu ni alikuwa member wangu wa Jubilee, ndiye alikuwa anasimama kura pale. Lakini kwa sababu Chebor alikushinda akakuja bunge, sasa tunafanya kazi na yeye. Kwa hivyo ukiona nikisema tu tamu kwake usione mbaya. Maana anaweza kasirika aseme kwa nini, lakini ni rafiki yangu pia. Lakini pia wacha tuseme namna hii, hii kazi tunafanya hii ya kuchaguliwa. Kama umechaguliwa, most likely kama hujafanya kazi, imagine you can just go home. Lazima ufanyie watu kazi. Na hiyo ndio nimefanya mimi mpaka nikachaguliwa mara ya tatu. Hata juzi nilikuwa nataka kwenda kwetu Nyamira niende kusimama gavana, lakini watu ya Nakuru Town West wakakataa, wakasema kaa hapa uendelee kutusaidia. Nikisaidia Susan kwa sababu last time sikumsaidia. 2017 nilisaidia yeye akaingia kuwa senator. 2022 mimi sikukuwa na yeye. Lakini nataka kumhakikishia hapa leo 2027 mimi nitakuwa na Susan, nitakuwa na women rep, nitakuwa na Jerure. Kwanza Jerure huwa ambiange watu huko na ukoo kutoka huko kwetu kwa Wakisii.
Huyu hasemangi. She is my relative from home huku iko yeye anajua. Atakuja kueleza Wakisii. Iko Wakisii hapa? Yeah, we are related from home huku nyumbani. Unajua wale Wakalenjin wote wanatoka huku karibu na Bomet, au wengi either wako ile uhusiano ya kuona. So iko Mkisii ametoka, ni mtoto ya Wakisii kutoka Anatango. Kwa hivyo sisi tunataka kuja kupigia gavana debe 2027, na gavana amefanya kazi mzuri. Unajua nimeona akieleza hapa, hii ni, I think this is the fourth constituency. Na sote sisi tumeenda hata kwangu, tulikuwa East, na ameeleza, na vile anaeleza, mimi naona amefanya kazi. Gavana amefanya kazi. Amefanya kazi. Unajua iko wakati ingine nyinyi Wakalenjin wale mko hapa mlikuwa mnataka kuleta siasa, mkataka kuenda kando, lakini nimefurahi mmerudi sasa mko na gavana. Na huyu gavana, wacha niwaambie, mimi nilikuwa bunge, wakikuwa pande hiyo, unajua mimi nilikuwa Azimio na hao walikuwa KK. Huyu gavana alitolewa kuwa chief whip ya Senate kwa sababu yeye alikufa na President William Ruto, kama hamjui. Among those people who were removed, she was one of them. Akatolewa kwa sababu aliambia Uhuru Kenyatta, "Mimi nitakaa na William Ruto," akatolewa. Kwa hivyo kwa sababu alitolewa, mimi najua mlimpigia kura. Mimi nataka tena mumshikilie, mpigie arudi mara ya pili. Sasa atakosaje kurudi na mimi ni Mkisii, nimesema Wakisii yote. Unajua mimi ndio chairman, gavana hujawahi kujua, mimi ndio chairman ya minority. It is a position which is not official, lakini wakina Ngare wanajua. I'm the official spokesman ya minorities wote, Waluhya, Wajaluo, Kisii, kila hao wote tunakutana tunaongea. Na tumeongea tumesema sisi hapa Nakuru tutakuwa na Gavana Susan Kihika. Wacha wale ulisikia juzi wakiongea hapa. Kwanza nataka kukushukuru kwa sababu huyu Ngare huyu, hata kama anaishi Rongai, huyu Ngare, Ngare ni rafiki yangu sana na ulimpea kazi. I'm telling you, we are going to work hard. Huyu Ngare ni mtu anaongea, tutafanya kazi. Angalia hii minority ingine hapa, hiyo madam. Ya kazi. Na hii ni Mjaluo. Sasa hii Wajaluo na Wakisii na iko Waluhya, iko Mluhya moja hajakuja hapa, Dr. Achoka alikuwa anakuja lakini akaenda mahali. So Dr. Achoka was there. Sisi tumekubaliana minorities tutapigia Madam Susan Kihika kura akuwe governor 2027. Ni wangapi wanakubaliana na mimi? Ai, karibu nyinyi nyote. Sasa atashindwaje tena? Tumekubali. Sisi ndio kusema na nyinyi ndio kusema. Alafu mimi Nakuru Town West sasa siku hizi Wakalenjin wamekuwa marafiki zangu sana. Kuja kwangu wananiambia, ai, nawaambia ni sawa tu, bila hata mimi sikupigia mtu yenu, sasa tumpigie pia mnipigie. So yana. Not the fourth time. Mimi naenda kurudi the fourth time. Mtaniona tu. Mimi naenda kurudi the fourth, lakini ikifika 2032 kama madam amemaliza, pia nitakuja kuomba gavana hapa. Kwa sababu nimeona hii Nyamira sitaweza. Lakini nikikuja hapa 2032 niko na running mate yangu hapa. Huyu, we running mate, sikia vile nasema, unaweza fanya nichukue mtu mwingine. Kwa sababu sasa huyu nataka akuwe running mate yangu. Mtakubali akuwe running mate? Lakini 2032, si ndio? Mtakubali? Lakini unajua niliona first gentleman aliniletea siasa tena. Akasema ati anataka madam ati huyu akuwe running mate yake. Sasa mimi nataka kukutuma leo. Enda umweleze umwambie awache hiyo maneno. Huyu ni running mate yangu na wewe madam. Sasa wacha tu nisimame, lakini tutakuja kuona. Unajua wewe hata you are my sister in law, wewe wacha tutakuja kupangana baadaye. So kwa sababu Gikaria, unajua wewe ikifika tu usimame. Imefika? Okay, kwa sababu sijakupigia debe, wache ifike 10 basi nikupigie hiyo ingine. Hata sijapigia president debe. Sasa mimi nataka niwaambie ya kwamba mimi I've been elected several times kwa sababu nafanya kazi mzuri. Na hii kazi huwezi kufanya na one. Ukitaka tuendelee kusaidiana, wacha viongozi kama President William Ruto, wacha tumpee another term. Ikuwe two terms, si ndio? Mnakubali tupe president wetu two terms? Unajua president wa rafiki yangu sana, ni vile hata saa zingine unajua unatereso, unaenda, unaweza tukafikiria itaenda Nyanza, lakini Mungu ni nani naye akasema wapi? Rift Valley. Ibaki kwa nani? Kwa William Ruto. Sasa sisi tunasema Wale wa Kisii tuko hapa Nakuru County. Hiyo nimesema mimi ni chairman ya minorities ya kwamba tutapea William another term, ikuwe two terms. Kutoka hapo sasa tuone tutapea nani kuenda huku kwetu, si ndio? Ama mtakataa kutupea tena? Wakalenjin hata imekaa kwenu sana, lakini sasa hii ndiyo itakuwa ya mwisho ya William Ruto. Akienda two term tuwachie wengine kutoka hapo, si ni sawa? Nyinyi ndio mlipiga kura na wale Wakikuyu wako hapa. Wacha niambie Wakikuyu wale wako hapa kwamba sisi siasa ya kwamba we belong to the mountain, sisi we belong to Rift Valley. Tusiende kuleta ile siasa, siasa kitu hapa itaharibikia nyinyi hapa. Hatutaki tena tuanze ile uhasama ile ilikuwa between Kalenjins and Kikuyus. Si kwa sababu mali yetu yote iko hapa. Wale watu ya Murang'a kwenda huku pengine wanafuata maneno ya mtu yao DCP. Lakini sisi watu ya Nakuru County na Rift Valley, wacha tukae na William Ruto ndio tuendelee kusaidiana, kwa sababu William Ruto anatoka huku kwetu Rift Valley na yeye Mungu ndiye alimpea hii kazi. Sasa Bwana Gikaria, the 2 minutes, sasa minute yako moja ile, unajua hiyo utanipiga fine kwa sababu hiyo ni wewe na hiyo ya kupigia debe huwezi kunihesabia. Sasa huyu Gikaria ndiye amenifundisha siasa. Mimi nilikuwa nafanya supplying hapa county, nikaangalia vile anafanya vitu, akakuwa councillor, akakuwa mayor. Sasa mimi nikaendelea kufuata yeye mpaka tukaingia na yeye bunge. Kwa hivyo is my senior in politics. Na saa hii tumeangalia hapa Nakuru County tuko na ukosefu kwa kufanya kazi ya Senate. Madam anapata shida sana. Na madam, unajua wewe ndio ulilete senator. Next time uangalie, lete mtu senator mzuri kama huyu. Huyu ndio tunajua. Hapana, lete senator yule anaweza kutuambia hapa. Hii mama kazi yake kuanzia asubuhi sasa jioni ni fitina. Sasa hata nilikuwa nimeona latest anasema ati huyu Gikaria. Gikaria amekuwa councillor, amekuwa mayor, is the chairman of energy, is equivalent to a minister of this republic. Alafu mwerezo mwambie ati ajui anaweza kwenda kufanya kazi ya senate namna gani? Inawezekana? Mimi nataka ile watu tunataka tuweke huyu Gikaria, tukimweka tukukua senator na huyu madam arudi ya kuwe governor, mtaona itabadilika. Hata hapa senator mwenyewe angekuja hapa, kwa sababu hapa hatuna. Sasa si huyu ni Kibet anasimama kura kutoka Rongai, si huyu ni member of parliament Chebor, si amekuja hapa kwa sababu yeye ni vitu anafanya. Sasa hii mama hataki kuja mahali sisi tunaenda, yeye hataki kuja kuona vile kazi inafanywa. Kazi yake ni kuita watu. Kwanza hata juzi nimeona ameita minorities, akaita Wajaluo wachache wale hata hawajulikani town. Ukiona Arama ameita minorities, mjue. Lakini hao wengine hapa hatuwezi kukubali. Hiyo mama aenda heshimu. Sasa mimi nasema 2027 tunataka akuwe senator wa. Ni wangapi wanasema tupee Gikaria? Ah, hii imeiva Gikaria. Hii imeenda. Hii sasa wewe ndio senator, mimi naruhusu 40 form. Sasa tukirudi kwa Mama Chelule, huyu mama unajua kwa sababu wako na ukoo yetu pia. Mimi nataka turudishe hii mama mara ya mwisho. Hata tumepangana juzi tukasema akienda mara ya tatu, sasa kutoka hapo tunataka tukienda kuunda serikali nyingine, yeye ataenda kuwa minister for, tulisema switch and I think tulikuwa tunapangana hapo. Hata first gentleman aliniambia nirudi niende nisimame MP kwa sababu tunaheshimiana, nikasema ni sawa. Kwa hivyo sisi tunataka turudishe hii mama aendelee na kazi yake ya county mama cohesion. Mnakubaliana namna hiyo? Wacha nione unasema. Asante sana. Na tumekubaliana Madam Susan tunamrudisha mara ya mwisho two term. Wacha nione two term, two term, two term. Na President William Ruto tumesema wadi two term president. Ai, hata mpigi kelele bwana, mnasema two term, two term. Asante sana, Mungu awabariki. Gikaria, nimechukua dakika ngapi?